قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث 33. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين.
Naam, hadithun hasan, eleza kwa wazi, hadithi ni hasan, hadithi la darara. Rawahu Ibn Majah wa Ad-Daraqutni, wameipokea Ibn Majah na Ad-Daraqutni wa ghayruhum, na wasiokuwa hao, yani wengineo. Musnadan, musnada, hali ya kuwa ni yenye kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sanadi yake, sahaba mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warawahu Malik fi al-Muwatta, na ameipokea Malik katika Muwatta mursal an Amr bin Yahya an abihi an an-nabi sallallahu alayhi wasallam mursala, kutoka kwa Amr bin Yahya kutoka kwa baba yake kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hali ya kuwa ni mursal, kwa maana kwamba baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mpokezi kuna saqt hapo, kuna rawi ameanguka hapo kutoka baba yake Amr bin Yahya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatujui ni tabi'i au ni sahaba, kwa ni mursal. Fa asqata Aba Sa'id, akamwangusha hapo Abu Sa'id, akamuondosha. Walahu turuqun, na hadithi ina njia nyingi, yuqawi ba'daha ba'dha, baadhi yake zinatia nguvu kwenye baadhi nyingine. Hadithi ni hasan kama wanavyoeleza wanawachuoni akiwemo An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Naam, al-hadith الثالث والثلاثون عن ابن عباس رضي الله عنهما, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, law yu'ta an-nasu bida'awahum, lau watapewa watu kwa sababu ya madai yao, lau watapewa watu kwa madai yao. Mtu ameleta madai tu kwamba gari ile yangu, pikipiki ile yangu, alafu hachukua kama ni yako, akapewa tu kwa madai. Au kiwanja hiki ni changu mimi, amekwenda kwa kadhi akashtaki kwamba hiki kiwanja ni changu mimi. Chako ni changu, achukua. Lau kama ingekuwa watu wanapewa tu kwa sababu ya yale madai, laddaa rijalun amwala qaumin, wangelidai watu mali za watu wengine. Laddaa rijalun, wangelidai watu amwala qaumin, mali za watu wengine, wa dimaahum, na damu zao, wakwenda kudai kwamba hadha qatala abi, huyu kamuua baba yangu, au qatala akhi wama ashbaha dhalika, hadha darabani, hadha jarahani, huyu amenijeruhi, huyu amenipiga. Watu wangedai mambo hayo ili walipiziwe kisasi. Sheria haiko hivyo kwamba ukidai tu, ukileta malalamiko tu basi yakubalika. Hapana. Walakinna albayyinata ala almudda'i, lakini pana ushahidi kwa mwenye kudai. Mlalamikaji yule alete ushahidi. Ushahidi wako ni upi? Waliyamina ala man ankar, na kiapo au yamini kwa mwenye kupinga. Lete kiapo itakapokuwa yule aliyedai hakuleta ushahidi, hana ushahidi, anadai kwamba kiwanja hiki ni changu mathalan, au shamba hili ni langu. Masala akapelekwa kadhi, akaitwa yule analalamikiwa, mlalamikaji naye akawepo pale. Haya, wewe mwenye kulalamika lete ushahidi. Ah, mimi sina shahidi. Haya, hapa wewe mwenye kulalamikiwa. Akiapa kadhia maisha. Lakini kama ataleta ushahidi mwenye kudai, mwenye kuthibitisha kwamba hilo jambo ni lake, hicho kitu ni chake, basi hata ambiwe yule mwenye kulalamikiwa aape, alete ushahidi mwingine wa kuvunja ule. Sawa. Lau yu'ta an-nasu, lau watapewa watu Bida'awahum, kwa sababu ya madai yao. Laddaa rijalun, wangelidai watu amwala qaumin, mali za watu wengine, wadimaahum, na damu zao, wangedai kisasi. Walakinna albayinata ala almudda'i, lakini ushahidi uko kwa mwenye kudai, mlalamikaji huyo. Waliyamina ala man ankar, na yamini kwa mwenye kupinga, yule anayelalamikiwa sasa atoe yamini. Na ushahidi uko wa aina nyingi sana, lakini moja katika ushahidi ni au bayina, miongoni mwa bayina ni ushahidi katika mashahidi, wastashhidu shahidaini min rijalikum, leteni mashahidi wawili katika wanaume wenu. Fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, wasipokuwepo wanaume wawili basi aje mwanamume mmoja na wanawake wawili katika wale ambao mnawaridhia miongoni mwa mashahidi, waleteni. Kwa hiyo ushahidi unaweza ukawa namna hiyo, au ushahidi ukawa kwa qarain, yani kuna ishara zinakuonyesha kwamba huu ni ushahidi, kadhi anaweza kuuchukua, kama vile ilivyokuwa katika kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam pamoja na Imraatul Aziz, akasema pale in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin. Yani kisa habari alitoa wa shahida shahidu min ahliha. Kuna mtu akatoa ushahidi akamwambia, ikiwa kanzu yake Yusuf, kamisi yake imepasuliwa sehemu ya mbele, basi mwanamke huyu amesema kweli na Yusuf atakuwa na yeye katika waongo. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, na ikiwa kanzu yake Yusuf imepasuliwa kwa nyuma, fakadhabat, basi mwanamke huyu atakuwa amesema urongo, wa huwa min as-sadiqin, na Yusuf akawa atakuwa ni katika wakweli. Falamma raa qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun. Kwa hiyo huu ni ushahidi katika qaraini hizi. Alipoona ile kanzu imepasuliwa kwa nyuma, sasa akasema kwa hakika mambo yalivyo hivi ni katika vitimbi vyenu wanawake, inna kaidakunna adhim. Kwa hiyo ushahidi unaweza ukaja kwa qaraini vile vile na mingineyo katika mambo ambayo huzingatiwa katika sheria ya Kiislamu kama ushahidi. Miongoni mwa hayo ni al-i'tiraf, kukiri. Al-i'tirafu sayyidul adilla, kama wanavyosema, kukiri ndiye bwana wa dalili zote. Mtu mmoja amekubali, sasa kuna nini tena baada ya hapo? Naam, اقرا اللي بعده. الحديث يقول حديث حسن رواه البيهقي وغيره. حديثه الحسن ameipokea al-Baihaqi na mwingine asiyekuwa al-Baihaqi. Wa hakadha kama hivyo, baadhi fi sahihain, na baadhi yake hadithi hii iko katika sahihi mbili. Matamko ya baadhi ya hadithi hii yapo katika sahihi mbili. Wallahu a'lam. Naam.